Tuanze hapa Nairobi ambapo idara ya polisi imekanusha ripoti kwamba maafisa wake walivamia afisi za mwanasheria mkongwe John Khaminwa kuhusiana na msimamo wake kuihusu kesi ya rufaa ya BBI. Kamanda wa polisi wa jimbo la Nairobi Augustine Nthumbi amesema taarifa hizo ni feki, akizitaja kuwa propaganda za wanasiasa zinazolenga kuiharibia sifa serikali.
We, the police, are not looking for Mr. Khaminwa, and we have no reason to look for Mr. Khaminwa. And actually this morning, my boss, the Inspector General of Police, was inquiring to me why we could be looking for Khaminwa. And I was telling him that we have no reason whatsoever of looking for Mr. Khaminwa. Actually, the way we know Khaminwa, he is a law-abiding citizen, and we have not gotten him in the wrong side of the law. We have been working together with Mr. Khaminwa for a long time, where he comes to the police station, following after issues of his clients in the police station, and we always have been cooperating together. And so Mr. Khaminwa should be told to be at peace, and he should not have any problems, maybe expecting to be arrested any time. And so issues of arresting Mr. Khaminwa, that is lies and total lies. I would wish to also maybe inform Mr. Khaminwa that we are ready to help him where he feels threatened. If he feels that his life is under threat, then we shall have to talk with him and try to find out on which way we can help him. He also should be of help where necessary. And if he requires security, then that's something we can provide.
Na wakili Khaminwa alidai hapo jana kwamba watu wasiojulikana ambao walidai kuwa maafisa kutoka tume ya kupambana na ufisadi EACC walijitokeza katika ofisi zake mjini Nairobi. Tume ya EACC imekanusha kuwatuma maafisa wake katika afisi za Khaminwa.
Today, just before noon, two people came here. They claimed that they were from corruption agents, anti-corruption agency. But I doubted them. They did not impress me as human beings who are holding state offices at all. And they claimed that they had come here in order to offer protection to me. And they made reference to some succession case that this officer handled many years ago. And what surprised me is that they also asked for some money from one of my assistants. On the other hand, I became a little bit suspicious that it may very well be that these people have been sent by someone in a superior office to intimidate me. And I spoke to them quite in a firm tone and told them that, look, what I say to BBI, I still stand firmly by what I had said to the court. And you are not going to intimidate me at all.
Mbunge wa Garissa mjini Aden Duale amepinga vikali gumzo kuhusu haja ya kuwa na kadhi mkuu wa kike, akisema kuwa pendekezo hilo halina misingi yoyote katika dini ya Kiislamu. Duale amemkosoa kadhi mkuu Al-Mudhar Aas Hussein ambaye alionekana kuunga mkono pendekezo hilo. Mudhar alisema kuwa mtu yeyote mwenye elimu ya sheria za Kiislamu anaweza kuwa kadhi bila kuzingatia jinsia yake.
Northeastern National Polytechnic, the other staff of Northeastern National Polytechnic.
Sisi ni Waislamu, katiba yetu sisi ni hiyo kitabu Quran. Awalan, sisi hiyo ndio katiba yetu. Ingine ya Kenya inakuja second. Katiba ya Kenya sisi hii mnang'ang'ana naye katiba ya Kenya Yesu, sisi ni number 2. Number 1 katiba sisi. Mimi kama kiongozi wa Kiislamu, na hii maneno ya kutuambia tutalete mwanamke kadi, hiyo msilete hapa kwetu. We will not accept a woman to be a kadi. It is not found in the Quran and it is not found in the teaching of the Prophet. Katika dini ya Kiislamu, mama Muislamu, mama mwanamke, a woman has been elevated and respected in Islam. Islam has a special place for women. But Islam has also given the roles that women can perform and the roles they cannot perform.
Naam, pengine ni swala tata ambalo litahitaji uchanganuzi wa kina na hususan kwa wale ambao wanafuata dini ya Kiislamu. Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuanza ziara katika eneo la Rift Valley, mwenyekiti wa chama cha ODM eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa Mika Kigen amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzingatia juhudi za kufufua kiwanda cha kuchimba madini cha Flaspa na miradi ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Akizungumza mjini Eldoret, Kigen amemtaka rais kuzindua miradi zaidi ya maendeleo katika eneo hilo.
Development of Rift Valley and also the upcoming visit of His Excellency the President Uhuru Kenyatta. As he is preparing to come, I want to talk to His Excellency and inform him about the expectation of the North Rift. Number one among them, which is very pressing, is the revival of Kimwarer Arror Dam. Number two, Your Excellency, is the revival of Kenya Prosper Company and the compensation, which has taken 5 decades since they took over the land of the community of Kimwarer people. Secondly, is on the development in general of the North Rift and Rift Valley in general. There is a lot of questions and unanswered questions, particularly when it comes to his relationship with His Excellency the Deputy President. And it would be very important for that occasion for him to use and explain to the people of North Rift what really went wrong along the way.
Wakazi wa kaunti ya Kitui wamepinga vikali ufunguzi wa kichinjio cha punda katika eneo la Kithyoko, kaunti ya Machakos, wakisema kuwa kichinjio hicho kilijengwa eneo la mpakani ili kulenga punda wanaofugwa Kitui. Wamesema kuwa idadi ya punda imepungua kwa kiwango cha juu na sasa wachinjaji wanalenga punda wa Kitui. Kichinjio hicho kimefunguliwa miezi kadhaa baada ya Mahakama Kuu kuondoa marufuku dhidi ya uchinjaji wa punda nchini.
Tulikuwa tunaomba hizo vichinjio vifungwe, na hiyo sheria ya kuchinja punda tunataka kwanza, tunaomba ingeushwe. Ndio. Ingeushwe, punda sio nyama. Na tunaomba kasha yetu kimila hatukulangi punda. So tunaomba hiyo punda, hiyo vichinjio vyote singeushwe, hata zikiwa ni za kuchinjia kuku ama mbuzi ama siwe.
Kutoka kwa minister barua 28 March 2020 ambayo inasema all slaughter katika Kenya siwe banned.
Yes.
Na imeandikwa Turkana, Naivasha, Machakos, imekoti hiyo barua, imekoti isimame. Na hakuna barua ingine ya kusimamisha hiyo. Ile ilisimamisha ni koti peke yake.
Na sisi hatukatai mambo ya koti, lakini kutoka leo tunafanya apelo tena kwa hiyo koti.
Mwananchi amefanya appeal.
Mwananchi
Tumekataa. Hiyo mpaka kwa ngilo.
na kulingana na katiba nchi, mwananchi ndiye iko na sauti.
Punda ile mingi inachinjiwa pale inatoka hapa Kitui, na inatoka kwa njia ya wizi, kwa njia ya kuchukua punda na kwenda kuchinjia msituni. Na ndio naona hawa mama wote wamekusanyika hapa kutoa kilio yao, kusema kwamba hii shida imewalemea, kwamba punda zimeibiwa na hawana njia ya kubeba maji. Na mimi kama waziri wakanitumia barua, nikasema leo wacha nikuje nisikie hii malalamiko, nione ni kina nani hao wanalalamika. Niseme kwamba Kitui ni mahali pakavu, mahali ambapo mvua inakuwa kidogo. Kama huu mwaka mvua iliisha mwezi wa 3, kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 11 hatutakuwa na mvua. Sasa punda zikiibiwa, hawa wamama watasumbuka sana na kupata maji.
Tuangazie taarifa hii ya tanzia ambapo mfanya biashara mmoja katika kituo cha kibiashara cha Kagumo, kaunti ya Kirinyaga ameuawa kwa kudungwa kisu na mwanamke wa umri wa makamo kwa madai ya kukataa kulipa bili ya shilingi 2000 katika jumba moja la starehe eneo hilo. Mark Karimi mwenye umri wa miaka 45 aliaga dunia akifanyiwa matibabu katika hospitali moja mjini Kerugoya. Wakazi waliojawa na hasira walivamia makazi ya mwanamke huyo na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana. Mwanamke huyo anazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa hapo jana.
Nilikuwa nimelala asubuhi, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna mtu watu kutoka Kagumo Wakarini amekufa Kagumo kwa kilabu. Sasa mimi nikasema ngoja nikuje hapa, nikakuja nikakuta maneno hii imefanyika, lakini saa ile tulikuja nikasikia sasa, nilikuja pesa 1:30 nikasikia watu wakisema alidungwa na kisu kwa sababu ya bill.
Huku kumekufia watu wengi sana, mmoja Awilo, huyo mwingine Chomerea na Maliko. Tukashindwa mbona aliua Maliko juu ya 2000. Maliko ni mtu ako na mali, ako na mali,
Mariko ako na pesa yake.
ako na pesa yake Maliko, anaweza njilipia. Sasa ndio unaona raia hao wamekasirika kumbomoa asikurudi huku Kagumo.
Wakati ambao tuliteremka na kukuja huku tukaambiwa nikafika mahali hapa nikakuta ni ukweli Mariko tayari amesaa pelekwa hospitali na tayari tunaambiwa tayari amesaa kufa. Kunasemekana shida ambayo inasemekana ilikuwa shida kubwa sana ilikuwa ya pesa. Mwenyewe alikuwa anasema ni 500, ni 1000, na yeye mwenye amekufa ambao alikuwa anasema ni 500. Kwa hivyo shida ikatokea hapo, kifo chake kikatokea hapo. Na walikuwa watu wengi sana, walikuwa watu watano, lakini mmoja tu ndiye alikufa.
Na wakati huo huo, wamiliki wa baa katika kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia kuhangaishwa na maafisa wa usalama na wafanyakazi wa serikali ya kaunti licha ya kupata amri ya mahakama ya kuzuia baa zao kukaguliwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Anthony Mucheke, wafanyabiashara hao wamesema kuwa waliwasilisha kesi mahakamani baada ya serikali ya kaunti kukataa kufanya mazungumzo kuhusu kupunguza wanazohitajika kuwa nazo kabla ya kufanya biashara.
Tunataka gavana wa Kirinyaga ajue ya kwamba ni lazima akomeshe watu wake, wafanyikazi wake wa kazi, hasa administrators wale ako nao, sababu wameanza kutishia watu ya kwamba tutakuwa tunafanyiwa inspection na tuanze kulipa licenses. Na kwa hivyo tungetaka kusema kwamba ni lazima atii mahakama, sababu tulienda mahakama na High Court imetoa amri ya kusema kwamba mpaka conservatory order isikizwe na iamuriwe. Hakuna mtu ambaye anafaa kuwa anaenda katika biashara ya pombe yoyote kuitisha leseni yoyote ile.
Kutoka watuachie ile masaa 2, huwa hatuwezi kufanya hii kazi ya biashara vizuri, sababu ukienda kufanya kazi, polisi ndio hao, machifu ndio hao, wanakuja wanatuharass. Wale wasichana tulikuwa tumeajiri kwa vilabu walikuwa wasichana kama hata ile mbaa ndogo hakuna ambayo iko na less than 2 wasichana wawili, wafanyikazi wawili wa klabu. Sasa Unaona hao wasichana wengine wote tulifuta almost 90%. Sasa walipoenda nyumbani wengine wanafanya kazi ya usherati na nini ndio wajikimu. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa hayo.
Kuna so many outlets ambaye zimefunguliwa zile ambapo haijajulikana ama hatujui ni pombe gani wanaendesha, ni biashara gani wanaendesha. So tunauliza county commissioner, county commander wawe wanaangalia hiyo, kwa sababu hizi zote zingine zimefunguliwa wakati huu zina operate namna gani?
Kwa miaka na mikaka, uvuvi umekuwa kitega uchumi kwa jamii zinazoishi kando ya Ziwa Victoria. Kuna zile familia ambazo zimekuwa mafundi wa kuunda madau kwa minajili ya shughuli ya uvuvi, lakini sasa kuna utaalamu wa aina yake katika ujenzi wa mashua aina ya fiber, na hivyo kuna uoga wa aina fulani mtazamaji, ambao kwa sasa wanatafuta ujuzi wa kuunda aina hizi mpya za madau. Kevin Ogutu anatupakulia taarifa hii kutoka Kisumu, na mbali na hayo anatupa sababu ya mashua hizi kupewa majina ya akina mama walioaga dunia.
Hapa ni eneo la Dunga kando ya Ziwa Victoria katika kaunti ya Kisumu, sehemu ijulikanayo sana kwa uvuvi, uuzaji na ununuzi wa samaki. Lakini leo safari yetu inaanzia hapa katika karakana hii ya Leonard Otieno, seremala mwenye utaalamu wa kuunda mashua. Ni kazi amekuwa akifanya kutoka akiwa na umri mdogo, anatuambia.
Badala baba yangu alikuwa anafanya, ilikuwa na interest ya kufanya hii kazi. Sasa wakati anafanya ilikuja kushika mbao, nimeona vile anatengenezwa. Yeye pia amefundishwa kusoma tape measure foot. Ukifika hapa unafanya hii, ukifika hapa unafanya namna hii.
Baba huyu ya wana wawili anasema ilimchukua miaka 5 akiwa bado chini ya uelekezi wa baba yake kuweza kujua kuunda mashua.
Saa zingine naweza pata oda nyingi kabisa kabla corona bado hajakuja. Sasa saa hizi oda ziko chini kabisa.
Boti hizi zitakugharimu kati ya shilingi 35,000 shilingi 100,000, bei ikiwa inalingana na ukubwa wa boti na vilevile aina ya mbao iliyotumika. Lakini kwa sasa kuna mtindo mpya wa kuunda boti aina ya fiber.
Kama pesa yako ni kidogo, naweza chukua hii. Na kama iko na pesa, naweza buy fiber.
Japo bei ya juu ya boti za fiber inaleta matumaini kuwa wengi bado watakuwa wakinunua hizi, kuna hofu ya aina yake kwa Leonard na wenzake. Hata hivyo, ana bahati tayari ana ujuzi kidogo wa kuunda boti hizo aina za fiber.
Sasa iko process ya kuenda kusoma hiyo, kupaka hiyo chemical nini, kuchanganya hii ile chemical ya fiber ya kupaka hiyo mbao ikiwe fiber board.
Kwa sasa kazi ipo, lakini wakati anapoenda kulala yeye hujiuliza atafanyeje iwapo watu watahamia hizi boti za fiber.
Inanibidi tuende kufundishwa hiyo, alafu nikuje kutengeneza hiyo fiber board, kwa sababu hii fiber board saizi anatoka huko Mombasa.
Katika ufuo wa Dunga, kila boti lina jina lake. Hii imekuwa desturi ya jamii ya Waluo kuyapa majina maboti, haswa majina ya watu waliofariki. Morris Okoth Oyola ni mvuvi ambaye amekuwa akifanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 30.
Hiyo ni kama makumbusho, unaweza kukumbusha nyanya yako ama baba yako ama ndugu yako ile aliaga.
Lakini ni kwa nini majina haya ni ya jinsia ya kike?
Lakini watu wengine wanasema ati hiyo saa ingine anaweza kuprotect masetani, lakini sio hivyo.
Hivi ndivyo boti za Leonard hukaa baada ya yeye kumaliza kazi yake. Na ukiwa na 75,000 basi hili boti ni lako. Kevin Ogutu, KTN News.
Wakenya na viongozi kwa jumla wametakiwa kudumisha utulivu na kukubali uamuzi wa mahakama kuhusu kesi ya rufaa ya kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Akitoa kauli alipoongoza hafla ya kutoa hundi za ufadhili wa masomo kupitia hazina ya CDF, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya amesema uamuzi wa mahakama utakuwa muhimu zaidi katika mwelekeo na mustakabali wa BBI.
Onyehana, Margaret Nyokabi Mureithi.
Waititu, Maureen Ndenya, Rachel Wanjiku Kinyia, Eugene Sakwa Obgolo, Duncan Wivuka Loveko, Satieno, Stella Mutheu Mutinda, Lavenda.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya serikali pia kutoa hiyo pesa ya basari, kwa sababu isipokuwa ni serikali hatungepata hizo do, lakini kwa sababu serikali imetoa, tunashukuru Mungu kwa sababu wazazi wengi wamepata. Lakini kitu ningetaka kuomba serikali pia waongeze hizo hela, kwa sababu hiyo ni ndogo.
Sisi kama wazazi tunaumia sana upande wa kufundisha watoto, na hata hii kidogo wenye wanatupatia hii 5,000 ama 10,000 kwa ule mwenye anahitajika sana sana, tumeshukuru sana, na bado tunaomba tu serikali kama inaweza kuwa hata iongezee, ndio at least mtoto aweze kufikiwa.
Tumenufaika labda na milioni kama 8 ama 10. In total siku ya leo tumepeana milioni 35 na hiyo imeenda kwa hiyo mambo ya secondary school. Tayari tuko na pesa zaidi ya milioni 15 ambayo tumeweka pia iko kwenye akaunti ya basari. Huyu mtoto ambaye anaitwa BBI vile sasa ni mtoto ambaye ako ICU. Tutangojea tuone kama ni mtoto atatuambia kwa heri ama ni mtoto atakuwa hai. Akiwa hai tutakubaliana kwa sababu hatutakwenda kinyume na mahakama, na kwa hivyo tutausubiri huo uamuzi wa mahakama ya appeal na tuone ya kwamba kile kitatokea tutanyonyesha. Najua ya kwamba wale ambapo wanapendekeza barabara ile iliyofuatwa haikuwa barabara mwafaka, bado wana haki yao kisheria, na wale ambapo wanapigania barabara hiyo ilikuwa mwafaka bado pia wana haki yao.
Mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu sasa, ambapo katika kile kinachoonekana kama mikakati ya kuimarisha usimamizi wa mitihani, serikali imetangaza mabadiliko katika kanuni za usajili wa vituo vya mitihani. Kwenye barua kwa walimu wakuu wa shule za umma na zile za binafsi, baraza la mitihani nchini KNEC limetangaza kwamba ili shule ziidhinishwe kuwa vituo rasmi vya kufanyia mitihani ya KCPE na KCSE ya mwaka 2021, basi ni lazima ziwe na watahiniwa 30 na zaidi. Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
Ni afueni kwa maelfu ya shule hasa zile za binafsi kufuatia tangazo la baraza la mitihani nchini KNEC linaloelekeza kwamba sasa ni sharti shule zinazopania kusajiliwa na kuidhinishwa kuwa vituo rasmi vya mitihani ya KCPE na KCSE ya mwaka 2021 ziwe na watahiniwa 30 na zaidi. Kwenye barua iliyoandikwa mnamo Juni tarehe 28 na kutiwa saini na aliyekuwa kaimu afisa mkuu wa KNEC Mercy Karogo, baraza la KNEC limefanya mabadiliko maagizo ya awali yaliyotangazwa mnamo Juni tarehe 11 yaliyoelekeza kwamba shule ziwe na watahiniwa 40 na zaidi. Ni hali ambayo imeibua hoja tofauti, huku baadhi ya wadau wakiunga mkono na wengine wakipinga.
We are open for corporate social responsibility. So at one time, if the government will require us to accommodate learners from nearby private schools or public schools with less than 40 candidature, we'll be more than willing to support them, more so during these trying moments of the pandemic.
Agizo la kwanza lilipotolewa na kuagiza kwamba ni lazima shule iwe na watahiniwa 40 na zaidi, shule nyingi za binafsi zililalamika kuwa hazikushirikishwa katika mazungumzo kabla ya uamuzi. Ila sasa wengi wamefurahishwa na tangazo hili jipya.
The center managers have been deployed in these institutions, the invigilators, the security personnel, they must be remunerated. Now, for you to remunerate an institution where we have 30, 20, less than 20 candidates or less than 30 has been said, it becomes tedious, number one. Number two, the issue of monitoring that exercise. You find that there is a school very in interior part of the nation, it has 15 or 19 candidates.
Awali idadi ya chini kabisa kwa shule kupata idhini ya kuwa kituo rasmi cha mitihani ilikuwa watahiniwa 14 pekee. Shadrack Miti, KTN News.
Ama kweli asante sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sina la ziada kwenye Mbiu Wikendi, lakini mengi zaidi nitarejea nayo mwendo wa saa 1. Usiondoke, manake saa 11 ni kipindi ukipendacho, kipindi Dau la Elimu. Leo hii nahodha Mwalimu Frank Otieno atakuwa anatupeleka hadi katika eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, ambapo atakuwa anaingia ndani ya Mulei's Children Family kuzungumzia swala zima kuhusiana na uhisani ama ufadhili kwa watoto, hususan watoto wasio na wazazi ama watoto wasio na mlezi. Mtazamaji, kwa hivyo tegea tegea. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri.